Habari, nataka nikufundisha kitu kimoja. Unapaswa uwe makini sana unapochagua broker. I'm telling you, kuwa makini sana. Ni hatari sana broker ambaye anakuruhusu ufungue account na hataki document yoyote. Huyo ni hatari sana. Ni hatari kwa sababu gani? Inaonyesha wazi yule ambaye anamregulate ana changamoto, kama ambavyo zamani Deriv ilikuwa na shida. Ilikuwa very dangerous kwa mtu ambaye unafurahia kufungua bila kuverify. Sisi ambao tulifungua zamani sana tuliverify. Sisi wa mwanzoni kabisa tuliverify. Ikafika hapa katikati ikawa haihitaji kuverify, ila ulikuwa una uwezo wa kuingia ukaverify. Sasa nataka nikwambie kuwa makini. By now Deriv ameweka server ambao lazima uverify. So usije ukapendelea free free kwamba it is not necessary to verify, kwa sababu siku ukipata shida ile zile tunazitaga authorities ambazo zinahitaji kushughulika na wateja, hata ukienda kuripoti watahitaji hizo document ambazo umeupload kwa broker, na kama hazipo maana yake hawawezi wakakusaidia kwa aina yoyote. Maana yake wewe unahesabika kama you are not registered. Umenielewa? Kisheria hawakutambui, hawakutambui. Lakini mtu ambaye tayari ana document ameupload, huyo akipata shida kwa broker yoyote ni very very simple kushughulikiwa. Niliwaambia moja ya hizo authorities ni pamoja na SEC. Ukikuta broker yuko regulated na hii SEC ya Marekani, Securities and Exchange Commission, hapo utakutana na mabroka wakubwa sana. Ndio maana mabroka wa Marekani ni very very, yani ni wazuri sana, ni wazuri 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 sana. Sema Tanzania ni wachache wanaowatumia. Kuna authority nyingine inajulikana kama FCA, Financial Conduct Authority ya Marekani, kuna ASIC ya Australia, kuna FINMA, kuna Malta na zingine. Hizi ni tunazitaga top tier. So ukikuta broker yuko verified na hawa jamaa, huyo ni broker mzuri sana. Ukitaka kujua broker yuko ameverifyiwa na nani, nenda chini kabisa utakutana nayo hiyo kitu, because ni sheria ambao wanapewa, lazima waseme huko chini kwenye website zao kwamba wako verified na nani. Hiyo itakusaidia kujua kwamba hapa nisimtumie au nimtumie au nihakikishe nimeverify kabla sijaweka pesa.